Unajua kuwa sina mtu mwingine zaidi yako kwa sasa. Kwa hiyo vitu vya hatari unavyovifanya mimi huwa naumia. Basi kama wewe hujijali, nifikirie mimi hata kidogo. Kumbuka ulisema kama wewe ndio utakuwa mamangu na babangu kwa sasa hivi. Unavyofanya vitu vya hatari, ukiumia mimi nitakuwa mgeni wa nani Twizy?
Bye. Umesema mimi ni baba yako na mama yako.
Twizy Daddy,
Niambie bosi.
inakuwaje?
Kama kawa.
Sio kwema, leo nimeamka nimechoka, yani najisikia ovyo hapa, nataka nikatafute supu kidogo nipate. Ila kuna kitu kimoja nataka nikwambie ndugu yangu. Yaani unaambiwa kwenye kumsifia mtu au kumwambia ukweli mwambie. Unafanya sana kazi. Nikupe tu hongera zako. Twizy Daddy.
Asante sana, asante sana ndugu yangu.
Sana sana.
Lazima nijitume, si unajua na familia na watu ambao wananitazama, kwa hiyo lazima nihakikishe napambana sana. Lakini samahani ndugu yangu. Kama nitakuwa na kuingilia kwenye mambo yako binafsi, naomba unisamehe sana. Lakini hiki kitu nimesema lazima nikwambie kwa sababu sisi ni vijana, tunapambana. Na kama tunapambana, mwisho wa siku lazima future zetu ziweze kuwa vizuri. Kwa hiyo siwezi kuona mwenzangu anapita njia mbaya nikaacha kukwambia. Jana ulilewa sana. Lakini baada ya kuulizia nikaambiwa kwamba ndo tabia yako, yaani wewe ni mlevi kupitiliza. Unajua ndugu yangu bana, ulevi sio mzuri. Cha kwanza unakuwa unakupotezea muda. Cha pili matumizi ya pesa. Lakini cha tatu unahatarisha afya. Mimi nikasema lazima nikwambie kwa sababu kesho nitakiwa tufike sehemu. Ukiendelea kuwa mlevi maana yake future yako itakuwa mbaya kama ndugu yako. Lakini nikasema lazima nikukumbushe katika hilo.
Nakuuliza swali, ushamaliza kunishauri? Yaani ushamaliza kuongea? Nikujibu, sitaka jibu. Umemaliza?
Sawa, nimemaliza.
Kumbe kwanza una kazi nzuri ya kushauri watu. Sasa unaonaje usifungue sehemu kwa wanashauri watu? Hilo la kwanza. Alafu la pili, hivi una akili timamu kichwani wewe? Hivi unajua duniani, unajua vitu vizuri ni vibaya. Unajua hicho kitu? Yaani vitu vitamu ni vibaya. Kitu chochote kiwa kibaya hujui kitamu. Alafu unaniambia mimi niache pombe. See. Hivi unajua raha ya pombe? Au unajua kwa nini mimi nakunywa pombe? Eh? Yaani kinywaji chochote cha kuharibu akili, hicho ni kinywaji kitamu na kizuri. Kwanza ukinywa pombe, sifa kunywa pombe cha kwanza, umuogopi mtu yoyote ukishalewa. Unajiamini. Nusu mimi mfupi, lakini mkunywa pombe nakuwa mrefu. Alafu nakuwa na nguvu. Nimepigana na watu zaidi ya 100 kwa sababu ya pombe imenipa nguvu. Alafu leo unaniambia mimi niache pombe?
Lakini bosi, mimi sijawahi kuona mtu yote ambaye ni mlevi kupitiliza akafanikiwa. Basi nielewe.
Unataka mimi niache pombe ndugu yangu? Kweli mimi niache pombe? Kitu ambacho cha pombe mimi si hilo kwanza siwezi. Na pombe kama ingekuwa ina madhara, basi viwanda visingefunguliwa. Kila siku zinazaliwa bia mpya. Tena juzi tu mtu katoka kutoa kinywaji kipya. Alafu leo acha pombe. Unanikosea adabu sana, unanikosea. Alafu mimi nakunywa pombe kwa sababu mimi nilikuwa nakaa na mwanamke mzuri, mwanamke wako aingia hata kidogo. Ila alichonifanya yule mwanamke, mimi usione hivi natoka na napendeza. Huyu mimi ndo naongoza kupiga pamba mtaa mzima huu. Tunaona bakola hizi. Hizi nimechukua Istanbul Uturuki. Hii imetoka Istanbul tu Istanbul zote Istanbul. Lakini yule mwanamke usione mimi hapa natoka hivi nje, mimi sina kupa wewe. Mimi nalala chini. Kachukua kila kitu. Kwa hiyo mimi nina feeling kichwani, wazungu wanasema. Kwa hiyo niache nipate kinywaji, niharibu akili kidogo, ni refresh. Umeelewa? Kwa hiyo ndugu yangu, kwenye hayo mambo tusiingiliane. Niache ninywe pombe. Wewe kimekuleta hapa sio ushauri na saa. Sasa umenipa ushauri, mbona saa hujanipa? Hapa unatakiwa ufanye kazi ya kubeba maji tu, jioni mahesabu. Full stop.
Sawa bana, samahani sana ndugu yangu. Mimi nilisema tu nikushauri kama ndugu.
Ana watu wengine bwana wanapenda wazungu wasema unamtoa mtu out of mood.
Kaki huruma huruma sana mwanangu.
Amna, nimepumzika tu hapa.
Kweli. Mume wako yuko wapi?
Katoka kaenda kwenye mizunguko yake huko ya kutafuta riziki.
Sasa mwanangu, mimi nakuomba tu kitu kimoja. Mkarimu sana mume wako. Kwa sababu mume wako kwanza anakupenda, anakujali. Umenielewa? Yaani kiukweli yani mpaka ananitia hamasa ndani ya moyo wangu. Yaani namuona kama mwanangu aliotangulia mbele za haki. Huwa najisikiaga huzuni sana kwa Mungu. Nikikaa hivi kumwangalia roho inaniuma, yaani namkumbuka sana mwanangu. Unaona? Kwa sababu yaani anakupenda sana.
Nimekuelewa mama. Hata sisi pia tunakushukuru mamangu. Kwanza una roho nzuri sana. Yaani mpaka najihisi kama niko na mamangu. Kusema kweli hapa duniani sina mtu mwingine zaidi ya huyu mwanaume ambaye unaona naishi naye hapa. Mamangu nilimpoteza.
Pole sana. Basi mimi nitakuwa kama mama yako mzazi. Sio kama, ni mama yako mzazi. Sawa? Naomba ukikaa hapa wewe jiachie, jua kwamba uko kwa mama yako mzazi. Yaani usijisikie upweke, usijisikie kuwa na roho dhaifu. Yaani jiachie, uko kama nyumbani. Umenielewa? Yaani nakupenda sana. Nawapenda wote yani. Yaani naona kama ni wanangu kwa sababu mimi hapa nilipo na hiki kibanda changu niko kama unavyoniona. Mume wangu alishafariki. Mwanangu kashafariki na nilikuwa na mtoto mmoja tu. Kwa hiyo nyewe mlivyokuja kama hivi naona kama ni wanangu. Umenielewa? Ehe, ukijisikia una shida aina yoyote, wewe niambie tu. Sawa?
Hamna shida mama.
Sasa mimi nikuja na hizi nguo ili nikupe ukabadilishe uvae, maana tangu ulivyokuja una kijola hicho hicho mwanangu. Sawa? Haya.
Mama, yani sijui hata nikushukuru vipi. Una moyo tofauti sana. Mimi nashukuru kwa ukarimu wako.
Ndio hivyo. Nakupenda sana mwanangu. Asante. Kwa hili. Mimi niko huko ndani.
Sikia mpenzi, yaani unipa zawadi afu unakataa nisifungue. Kwa nini unakataa nisifungue kwa haraka zaidi?
Najua una shauku ya kufahamu ndani kuna nini, lakini huu sio muda mwafaka. Nadhani ukifika muda wenyewe basi utafungua na utajua nini kipo ndani. Kwa hiyo ningeomba tu uiache.
Unajua nini? Toka nikufahamu, hujai kunipa zawadi kubwa kiasi hiki. Kwa hiyo lazima niwe na shauku ya kutaka kufahamu nini kipo kwenye hiyo box.
Mume wangu, kwa sasa mimi nimeshabadilika na nataka nikuonyeshe dhahiri kuwa mimi nimebadilika. Sihitaji kufanya mambo ambayo hayakupendezi, na ndio maana nimeamua kuandalia zawadi nzuri ambayo najua ukifungua lazima utafurahi mwenyewe. Kwa hiyo muda mwafaka ukifika, nitakwambia ufungue na uone ndani. Sawa mume wangu?
Ina maana ni zaidi ya upendo, si ndio? Mabadiliko yako wewe yamenifanya nifute yote madhaifu yako ya nyuma. Ni kwa ajili ya upendo wako tu. Naina, unajua nataka nini kutoka kwako? Nataka ndoa. Tufunge ndoa mimi na wewe, afu tupate familia. Tuwe na familia yetu, au unaonaje?
Na hiko tu nilikuwa nataka nikuambie. Sema kwa bahati nzuri umeniwahi. Nadhani pia ni sawa, jambo zuri. Natamani pia na mimi tufunge ndoa tuishi pamoja.
Basi sawa Naina, mimi sitoifungua kabisa hiyo zawadi mpaka ifike hiyo tarehe ambayo unahitaji tufungue, tutaifungua, sawa? Sasa mpenzi wangu, mimi kuna sehemu nataka niwahi mara moja. Na imani leo utaniandalia chakula kizuri sana nitakipenda mmeo, si ndio?
Sawa, nitakupikia chakula kizuri kitamu ambacho nakipenda.
Sawa, mimi na imani utanifurahisha sana. Hautoniangusha hata kidogo, si ndio?
Basi sawa, mimi nikuache uende. Ngoja mimi niwahi. I love you. Haya.
Yes, master plan. Tayari pesa zote ninazo mikononi mwangu. Nasubiri jibu tu kwako. Hilo tu. Sawa.
Ah, mai. Yaani leo imekuwa kama bahati. Tumekutana mimi na yeye two face come close, wazungu wanasema. Ah! Unaniona mimi? Kama unavyonijua, Michosho under 14. Mchezaji wa timu ya taifa ya vijana Tanzania, jezi namba 8 mgongoni. Bingwa la kutafuta, bwege la kutumia. Usidharau bodaboda, ndege ya kufikisha kwako. Ndio mimi. Sasa mtoto unapataje shida? Eh? Kwa nini ukae maisha ya tabu, unapata tabu? Mtoto ulivyokuwa mzuri namna hiyo. Alafu nikwambie siri ambayo ulikuwa hujui. Leo mimi nakwambia ujue. Wewe mama yako akuzaa akajifungua.
Kwa nini unataka nini? Hebu ongea basi.
Ah, vya kutaka kwako viko vingi alafu unajua hii ni fursa. Yaani umeuliza unataka nini sasa? Asante sana kwa swali. Asante sana, nashukuru. Na sijategemea kabisa. Leo vitu. Sasa nikwambie kitu kimoja, unavyoniona mimi. Mimi ndio kijana au ndio mshikaji ambaye katika umtaa napiga pamba kali. Na nguo zangu ndio sinunui hapa. Mimi sinunui maduka yako sio hapa. Hapana. Istanbul Uturuki, Bakola hizi. Kuna vitu hivi. Unaona mwenyewe? Yaani mtu kama kuna mtu kama mimi, hauwezi kuchomoka, unachomokaje? Uliza. Michosho. Aha, sijai kosea kwenye maisha yangu. Sasa sikiza ngoja kitu kimoja. Wewe ujue wewe tena katika maisha yako usipata shida. Mimi nakwambia, akia nani? Wewe maisha ya shida unataka mwenyewe. Sasa mai, nikwambie kitu. Nikwambie? Nikwambie, uko tayari kupokea, unaipokea vizuri, utaipokea lakini.
Ongea.
Sasa muona kwa calm down basi. Mimi bwana sikiza mai bwana. Mimi bwana kiukweli yani niongee tu ukweli. Yaani nisizunguke sana, nisiende wapi sirudi nyuma. Mimi bwana
Ndio nini?
nakupenda.
We, nilijua tu yani unataka kwenda huko huko. Unasemaje wewe? Au sijakusikia vizuri?
Nakupenda mai.
Hivi umelewa au mzima? Mbona sikuelewi?
Hamna, hapa nina akili zangu tena ziko 190 zimezidi.
Aha, uko mzima kabisa?
Kabisa kabisa.
Mzima kabisa?
Sijafa mzima kabisa.
Wewe hujui kama mimi natoka na Twizy au? Au kwa sababu umemwajiri kwenye huo mkokoteni wako unadhani na mimi utanipata kama ulivyompata yeye?
Sikiza nikwambie nani, Mai. Yaani ukinikataa mimi namtoa mume wako kwenye kazi. Tuone mtakula nini.
Sikia nikwambie wewe, yani hunitishi. Eti umfukuze kazi unadhani nitakupapatikia na huo msuli wako? Tai ndefu. Umejipanga mwenyewe, umejikusanya miguu kulpo kulpo kimaina. Tena ukome na Twizy akija namwambia.
Ah, sasa mambo kubwa sasa kumwambia anakuja. Sasa kumwambia ili wewe sana wewe bwana.
Wewe unajifanya umechizika.
Hapo sasa ngoja nikwambie, wewe hujanielewa. Yaani kumbe hapo mimi nilikuwa nataka nikupime tu akili yako ikoje. Mwanamke yote anayesuka twende kilioni ni anakuwa na akili nyingi. Sasa na mimi nimekutania tu shemeji hata mimi nitakutongoza. Hivi kwa akili yako kabisa ya kawaida unavyoniona mimi, naweza kutongoza shemeji yangu?
Ah.
Nimekutania bwana.
Kwa hiyo utani umepingana Twizy unakuja kuniletea mimi hapa eti? Twizy akija namwambia kwamba wewe sasa hivi umevuka mipaka kutoka kwenye ubosi wa utololi unataka unimiliki na mimi, si ndio?
Usimwambie sasa unaombaje utani? Utani una mtani, utani anaambiwa mtu. Unaona mtu anaambiwa utani?
Mimi sijapenda michosho. Ulichonifanyia leo hapa sijapenda, naenda kumwambia Twizy.
Siri yetu basi.
Hivi Twizy, huyu michosho ana akili timamu kweli?
Kafanya nini kwani?
Yaani wewe niambie tu, nimekuuliza swali nijibu kwamba yeye bwana mzima au ana utindio nati yake moja haiko sawa.
Sasa mimi siwezi kukujibu ikiwa sijui kuna kitu gani kimetokea. Niambie, kafanya nini Michosho?
Mikanikera sana leo. Yaani haiwezekani mimi nitoke nje kaja kanisimamisha afu anaanza kuongea mambo yake kijingajinga, ananitukana mimi afu ananitongoza.
Kutongozwa kumbe. Mimi nikajua kafanya tukio, kafanya kitu kikubwa, kumbe kutongozwa. Sasa simkubalie tu. Afu yule kwanza mnaendana yule. Yaani ukimkubalia yule mtazao watoto. Vifupi vya ndunje ndunje.
Unasemaje?
Nini sasa?
Hivi unajisikia unavyoongea kweli au?
Sasa si umkubalie. Mimi hata sina noma.
Kumbe na wewe una akili eh? Sasa unaongea nini hapa? Ndio maana gani mimi kuja kukushtakia wewe?
Lakini si mwanaume kama mimi. Ha?
Kama umekosa vitu vya kuongea bora unyamaze.
Na mnafanana, mnaendana.
Vitu vingine ukiwa unaongea wewe unafikiria mara mbili mbili, unakera.
Moyo siku zote haujengi kwa chuki. Unajengwa kwa upendo. Nakupenda sana Mai.
Bado mapema sana, toka. Kalale kule.
Sasa si kisi tu baby.
Toka bana. Toka.
Naina. Naina. Sasa mbona umekaa hapa kitandani? Ah, sawa. Ina maana leo ndio ile siku ambaye ya kufungua ile box. Lakini mbona hayupo?
Remi, najua ulikuwa unatamani kujua nini kipo ndani ya boksi. Na imani muda si mfupi utafahamu bila shaka. Remi, moyo unapokea kila kitu chenye kukuhusu. Yaani, namaanisha kila kitu unachokiona mbele yako. Dia mpenzi, hiyo 10,000 unaiona hapo ni ya kukupongeza kuwa mwanaume bora kwenye hii dunia. Unapaswa kujengewa sanamu lako ili mradi liweke historia. Namaanisha hiyo 10,000 ndio kiasi kilichobakia katika 50% za pesa yako. Hongera sana baba. Labda nikusifie tu, ulikuwa unanifurahisha kwenye tendo, lakini sikufahamu kama ni mjinga wa akili kiasi hicho. Nakutakia maisha mema. Mimi nimeondoka na usijaribu kunitafuta tena katika maisha yako. Kwaheri mjinga wangu.